Asante sana. Sisi kama wachezaji, kila mchezaji amejiandaa kwa ajili ya huo mchezo na anajua umuhimu wa huo mchezo. Kikubwa tutapambana kupata alama tatu, kwa sababu alama tatu kwetu sasa hivi katika kila mchezo unakuwa kama fainali ya kutafuta alama tatu, na kila mchezaji analitambua hilo na yuko tayari kupambana kwa ajili ya kutafuta alama tatu. Tunatambua kama hawajapata matokeo na watajiandaa kwa ajili ya hii mechi, lakini na sisi tumejiandaa zaidi na tutafuata maelekezo ya mwalimu wetu ambayo anatuelekeza, na imani tutapata pointi na tutaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu. Kwetu sisi tunatambua mwalimu wetu mpya, tutafuata maelekezo yake. Uwanja sio sababu, kikubwa sisi wenyewe tunaenda kutafuta alama tatu. Inshallah tutafuata maelekezo ya mwalimu wetu, tutapata alama tatu.
Shukrani sana. Swali la nyongeza kwa Kibwana, kuna lolote la kuambia mashabiki wa Young Africans Sports Club kuelekea mchezo wa kesho?
Tunawaomba mashabiki wote wajitokeze kwa wingi siku ya mchezo, kwa sababu wao muhimu sana kwetu, na sisi kama wachezaji tunaahidi tutawapa furaha. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuja kutupa support. Support yao muhimu kwetu, ni mchezo wetu muhimu wa kutafuta alama tatu. Wajitokeze kwa wingi kuja kutupa support.
Asante sana Kibwana, mpisha mwalimu.